Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kutatua changamoto ya ajira hususan kwa vijana kwa kuwawezesha katika maeneo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya pamoja na vifaa vitakavyowasaidia katika shughuli wanazozifanya. Amesema hayo Katibu Mkuu Kazi na Uwezeshaji, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Bi Khadija Khamis Rajab wakati wa kufungua kikao cha kamati ya kuratibu masuala ya ajira kwa vijana kupitia kamati za Zanzibar katika ukumbi wa hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu, wilaya ya Magharibi B Unguja. Amesema jamii inapaswa kuelewa dhana ya ajira kwa kuondokana na fikra ya kutaka kuajiriwa na serikali pekee na badala yake iamini katika shughuli zao wanazozifanya, ambapo serikali imedhamiria kuwasaidia na kuzifanya ajira na shughuli zao walizonazo zinakuwa endelevu kwa ajili ya kujijengea kipato na kujikwamua katika janga la umasikini.
Kwanza ni kuondokana na lile wazo kwamba mtu lazima ajiriwe serikalini. Lakini la pili ni kuziona kwamba zile kazi ambazo ndogo ndogo tunazofanya katika maeneo yetu zile nazo pia ni ajira, kwa sababu mwisho wa siku zinakwenda kutupatia kipato na kujikwamua katika masuala yetu ya kiuchumi. Ukienda kwenye suala la kilimo, ile ni ajira. Hata kama mtu anajiona anatoka nyumbani anakwenda kulima, anapata chochote anauza, ile pia nayo ni ajira kwa sababu inampatia kipato. Hata kama mtu akisema anakaa charahanini kushona nguo, alafu anakuja mteja anamshonea na analipwa, ile nayo pia ni ajira. Kwa hiyo tufike pahali kwamba tuamini kwamba zile kazi tunazozifanya ni ajira, lakini pia zinatupatia kipato. Tunachotakiwa kufanya sasa ni kuweza kujiendeleza, lakini na serikali kuweza kuwashika mkono watu kama hawa ambao wamejiingiza katika ajira hizi, kuwawezesha katika masuala ya taaluma, kuwawezesha katika masuala ya kimitaji, kuwawezesha katika masuala ya miundombinu ya masoko na mambo mengine, ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumeyakusudia, kwa sababu lengo hasa sio kwamba ile kuanzishwa tu zile ajira, lakini zile ajira ziwe sustain, yani ziweze kuendelea. Kwa hiyo bila ya kuwawezesha katika maeneo hayo, utakuta kwamba mtu anaingia kwenye ajira leo, alafu kesho anatoka, kesho anaingia, kesho anatoka, kwa sababu hakuna ile sustainability na hatujawawezesha kuweza kukaa katika ule mstari wa kuendeleza zile shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya.
Kwa upande wake, Kamishna wa Kazi, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Rashid Khamis Othman amesema kupitia kamati itakayozinduliwa hivi karibuni kuna matarajio makubwa ya kutatua changamoto za ajira kwa waajiri na waajiriwa, ikiwemo suala la urasimu.
Kuna hii kamati ambayo tunahitaji, tunatarajia kwamba itazinduliwa muda mfupi ujao. Waidha kama utamaliza mwezi huu, tunatarajia pengine mwezi ujao umalize kuzindua hii kamati ya kitaifa ambayo itashirikisha taasisi au wizara tofauti tofauti kwa ajili ya kukaa kuziona hizi changamoto ambazo hizi tunategemea zaidi zitaondosha huu rasimu, kwa sababu tumekuta kwamba kuna changamoto nyingi kwa kweli. Kuna changamoto kwa hawa watu au vijana ambao wanatafuta ajira, lakini kuna changamoto kwa waajiri ambao wanawatafuta wafanyakazi ili wawaajiri, na tunawatengenezaje kwamba ili kuwapata, kwa sababu wapo wengi, lakini tunawatayarishaje kuingia katika hili soko la ajira? Ni vitu ambavyo tunategemea kuviendelea kuvizungumza, kuvijadili na kuwatayarisha ili waweze kuajirika hawa vijana. Wakiweza kuajirika, kwa maana ya kwamba wamepata uelewa, wamepata taaluma, wamepata ujuzi unaoendana na soko linalohitajika, nadhani hili swala la urasimu ambalo tunalizungumza linaweza likakaa pembeni na wenyewe.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wa wilaya zote za Unguja, mkuu wa wilaya ya Magharibi B Bi Hamida Musa Khamis amesema ikiwa kamati hiyo zitaratibiwa kwa mujibu wa matarajio ya serikali, changamoto ya ajira iliyopo itaweza kupatiwa ufumbuzi wa haraka, sambamba na kuahidi kuwa wilaya zipo tayari kusimamia mpango huo.
Ni kweli kwamba tuna wajibu huo wa kuisaidia wizara na serikali kiujumla kuhakikisha kwamba ajira 300,000 zinapatikana. Na ndugu katibu mkuu, ni kuhakikishie kwamba hili litakwenda kufanyika ikiwa tu mashirikiano mliyoyaahidi leo yataimarishwa, na sisi tunaosimamia watendaji hawa tutahakikisha kwamba kwa pamoja tunaweza kutekeleza majukumu yetu. Sisi ndani ya mawilaya yetu tunafahamu na imani kila wilaya inajua database ya wale ambao hawana.
Naye mshiriki wa kikao hicho ambaye pia ni mjumbe wa kamati hiyo Othman Mohamed Abdallah almaarufu Makombora amesema licha ya kuwa vijana walihitaji kufanyiwa haraka suala la utatuzi wa ukosefu wa ajira, amewaomba kuwa wastahimilivu na kuiunga mkono serikali katika kulitafutia ufumbuzi suala hilo.
Muundo wa kijana yoyote, kwa sababu ana damu iliyo imoto, ana damu ya kuchangamka, anataka mambo yaende kama vile damu yake inavyomruhusu, lakini kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda kama havijaratibiwa. Sasa ni jukumu letu kuanzia ngazi ya familia, Ngazi ya shehia, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, mpaka serikali kuu, kurudi kwa vijana kuwaambia kwamba mambo yenu mazuri hayaji tu kwamba kuwa jambo fulani linakuwa, kuna process, kuna taratibu.
Ridwan Sharif, Riyadh TV Online ZNZ.